Mahakama Kuu imeongeza muda wa kuzuia serikali kuruhusu vyakula vya visaki yaani GMO humu nchini hadi kesi iliyowasilishwa mbele yake isikizwe kikamilifu. Mary Muoki anaarifu zaidi.
Jaji wa Mahakama Kuu Mugure Thande aliongeza muda wa agizo la kuzuia wizara za kilimo na biashara kuruhusu vyakula vyovyote vya visaki yaani GMO nchini hadi wahusika wa ombi hilo watakapofanya mawasilisho yao mnamo tarehe 13 Februari mwaka ujao. Jaji Thande amesema kuwa mahakama inazingatia kanuni ya tahadhari kulingana na itifaki ya Cartagena kuhusu usalama wa mazingira na ambayo inalenga kupunguza madhara kwa mazingira na afya ya binadamu huku ikitilia maanani manufaa yake kwa kilimo na biashara. Wakitaja sura ya 10 ya katiba ya Kenya inayogusia kanuni za kitaifa na maadili ya utawala, viongozi wa kidini wanataka serikali kusimamisha uamuzi wa baraza la mawaziri wa kuondoa marufuku ya bidhaa za visaki na kuruhusu mazungumzo ya umma kufanyika. Sura ya 11 ya katiba ya Kenya kipengee cha 174 cha inaeleza ugatuzi kama chombo ambacho hutoa mamlaka ya kujitawala kwa wananchi na kuongeza ushirikishi wao katika utekelezaji wa mamlaka ya nchini na katika kufanya maamuzi yanayowahusu.
Recognizing the public discourse that has arisen following the resolution by the Cabinet to lift the ban on importation of production of genetically modified organisms, we urge the government to suspend the decision until adequate public participation has been conducted.
Kesi iliyowasilishwa na muungano wa wakulima wadogo na wakili Paul Mwangi inapinga uamuzi wa baraza la mawaziri kuondoa marufuku ya vyakula vya GMO ikisema kuwa ni kinyume cha sheria na hatari kwa afya ya Wakenya. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.